Huwezi kuchukulia na kuamini kwamba watu wote wanaokuja kwa ajili ya mkutano huu wamekuja kwa ajili ya mkutano. Utakuwa ni ofisa mjinga wa kufikiri hivyo kwamba watu wote wamekuja kwa mkutano. Kwa hiyo sisi tunachukua tahadhari zote za kiusalama kwa ajili ya miundombinu iliyoko hapa, biashara zilizoko hapa, lakini na watu walioko hapa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni hiyo, kuona kwamba usalama unaimarika eneo hili.
Mmejipanga kwa kiasi gani jeshi la polisi kukabiliana na hizi ulizozisema, kwa sababu eneo la biashara, lakini pia kuna mkusanyiko wa watu na mkutano umeongezeka? Ninyi kama jeshi la polisi mmejipanga kwa kiasi gani?
Tumejipanga vizuri kwa sababu eneo hili sio geni kwetu, wao ndio wageni hapa. Sisi tumekuwa tukifanya mambo ya kiusalama katika eneo hili tangu siku za nyuma kwa uwekezaji ulioko eneo hili. Kwa hiyo tumejipanga kiasi gani, wale wenyeji wa eneo hili wanajua tumekuwa tukijipanga namna gani. Wale wageni ndio wanashangaa na kusema askari ni wengi.
Moja kati ya mambo ambayo sisi tuko kwenye intelijensia kihabari habari tu tunaona kama kuna presha kubwa sana inaweza katokea au vurugu mechi inaweza kutokea kutokana na ushindani wa kisiasa wa wagombea wawili, na inawezekana pengine tukakesha au kuna vurugu zinaweza katokea hapa. Mipaka ya jeshi la polisi ni shapi? Ni huku kutu nje au mnao uwezo wa kimamlaka kuingia mpaka ndani iwapo rabsha zitatokea?
Waliosoma elimu ya sayansi ya siasa hawashangai hiki kinachotokea. Hawashangai pande mbili zinapokuwa na uwezo unaotaka kufanana katika hoja. Haya mambo kwao ni yako balanced, lakini wale ambao labda ni wageni kwa uwanja huo ndio wanaweza kashangaa. Na sisi wasimamizi wa sheria ambao tumeshakutana na mambo mengi tofauti tofauti tangu vyama vingi vilipoanza. Unakumbuka kipindi kile walikuwepo kina X, walikuwepo kina Y, walikuwepo kina Z. Kwa hiyo hivi vitu tunaona ni season, ni vya msimu, na usishangae leo ndio ikawa imeisha. Shughuli zikaendelea kama kawaida. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kujikita zaidi katika eneo ambalo sisi tunapaswa kulifanya kama katiba inavyotuelekeza kwamba sisi kazi yetu kuhakikisha usalama unaimarika maeneo yote na sio Mlimani City tu. Wakati watu wanasema askari wako Mlimani City, ukienda Gongo la Mboto wapo, ukienda Buza wapo, ukienda kule Kwembe kwa Kulimba wapo, ukienda Mongo la Ndege wapo, ukienda Ulongoni wapo. Kwa hiyo wewe unaangalia karibu tu, ukipata fursa ya kuzunguka utakuta askari wapo maeneo tofauti tofauti.
Kuna haja ya kuwatahadharisha watu ambao sio wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yaani wananchi tu, lakini amejisikia nyumbani labda hana kazi ya kufanya, lakini anao muda, anasema bwana nende Mlimani City angalau nikaangalie kinachoendelea. Wale tunawaambiaje? Waje au
Huwezi kuwazuia kwa sababu Mlimani City ni sehemu ya biashara. Hawa wanafanya kazi sehemu yao na biashara kule zinaendelea, hatujafunga biashara pale. Na ndio maana tumekuja kwamba biashara hizi zitaendelea na watu wataendelea na shughuli, kila mtu aendelee na shughuli zake kwa eneo lake. Ndio maana tunasema kuwepo kwa mkutano huu hakutakuwa sehemu ya kuathiri biashara ya kule, na kama kuna mtu atataka kufanya jambo hilo, maana yake atakuwa anakwenda sasa kinyume na taratibu na sheria, na sisi tutatafsiri vitendo vyake ni vitendo vya aina gani. Ikiwa ni vitendo vya kijinai, sisi tunashughulika naye haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria.
Basi nikutakia siku njema Kamanda Muliro.
Asante sana.